Unaitwa kwa nani?
Naitwa Kuhani Wisdom Utajiri Halisi.
Ndio.
Kituo ni Sauti ya Saba, Mbutu zamani. Hata baba anapenda sana kuniita kuhani wa Mbutu. Namshukuru Mungu kwa sababu Mbutu kumbe kuna utajiri mzuri kabisa.
Imekuwa.
Ndio.
Mwitikio ukoje wa neno ambalo baba amelifunua la watakatifu kwenda kulima kwa muda wa miezi 3 ili kupata utajiri ambao Mungu ameukusudia katika maisha yetu?
Mwitikio ni mkubwa. Kwanza mimi mwenyewe kuhani nimeitikia. Na mama kwa naye kakubali kuitikia.
Ehe.
Kuona watakatifu nao wameitikia.
Ndio.
Na wengine nawaona kama hivi ni mgeni, kama ukimcheki binti hapa anatoka kituo sio hapa Sauti ya Saba, lakini ni moja hapo ya vituo vya jiji la Siloam.
Ehe. Unaitwa nani dada?
Amazing Upendo Furaha ya Mungu Baba.
Ndio.
Natoka katika kituo cha Umilele wa Mungu Baba,
Kiko wapi?
kiko Vingunguti,
Ndio. Umechukua heka ngapi?
eka 1.5.
Unatarajia kulima nini?
Viazi.
Umeshaanza kulima?
Ndio nategemea kuanza nanilia timabujalisi.
Na kwenye maisha yako ushawahi kulima?
Sijawahi kulima tu kilimo kikubwa kama hiki, naanza sasa hivi.
Imekuwa.
Imekuwa.
Ehe, kwani tuendelee.
Ndio.
Na wengine?
Tunaye hapa binti mwingine, tuangalia na wadogo kabisa, na yeye amekubali kabisa kulitii neno. Kizazi cha Mungu mwenyewe unaweza kumsikiliza na yeye kukubali kuja kulima.
Ehe, unaitwa nani dada?
Naitwa Uzuri wa Mungu,
Ndio, Uzuri wa Mungu. Umetokea kituo gani?
Agano la Umilele, zamani Vingunguti.
Imekuwa. Na wewe umechukua eka ngapi?
1.5 tunashia na wewe.
Mnashare pamoja na wewe kwani. Ushawahi kulima kwenye maisha yako?
Yaani sijai kuanza. Yaani mimi ndo nilikuwa mbishi kabisa, sikuwa hata na mpango wa kulima.
Ehe.
Sikuwa kabisa kwa sababu mimi ni mwanafunzi, lakini mwaka huu nimegailisha.
Eh.
Nafuata agizo la Mungu Baba kwanza.
Sasa shule utaendelea?
Naanza mwezi wa 9 nitaanza tu.
Okay, unasoma nani gani?
Mzumbe.
Mzumbe. Aise. Kwa hiyo umeamua kabisa kulishika na kulitenda neno la Mungu Baba.
Imekuwa. Imekuwa.
Imekuwa. Unawaambia nini sasa mabinti wenzio, wanafunzi?
Mi napenda kuambia mabinti kama mimi, kwa sababu ukiangalia mabinti wa Siloam sio wengi ambao wamejitokeza. Tunaona tu vichwa na makanisa wenye familia zao, lakini kwa mabinti hapana. Ila napenda kuwaambia wajitokeze kwa wingi kusikiza sauti ya Baba, kwa maana kuna utajiri Baba ametuandalia.
Unazungumziaje sasa maisha? Umetoka Vingunguti, mmehamia kabisa huku au mnaenda na kurudi?
Hapana.
Ehe.
Nahisi tumehamia.
Mmehamia.
Tuna wiki sasa.
Ehe, mnazungumziaje maisha huku shambani?
Yaani huku ni raha tupu, ni pazuri, tofauti na huko ambapo tulipotoka.
Ehe. Kwa hiyo yani kabisa mwendo mdundo, kilimo tu.
Imekuwa kilimo tu.
Imekuwa.
Imekuwa.
Ndio kuhani.
Ndio.
Ehe, na makuhani wengine?
Tunao makuhani wengine hapa.
Ehe.
Huyu ni kuhani ambaye Mungu amempa neema kuongoza Buguruni ya zamani.
Ndio kuhani.
Unaweza kumsikiliza na akisema mawili matatu.
Sawa.
Unaitwa nani na?
Mimi naitwa Kuhani Mwanzo Maridadi Halisi, inayotumika katika kituo cha Mungu Baba cha Buguruni ya zamani ambacho kinaitwa Njia ya Takatifu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimemshukuru Mungu sana kwa ajili ya Baba mpaka mafuta, kile alichokisema kwamba kila mwenye haki wa mtakatifu wa Mungu Baba aweze kuitendea kazi neno kwa ajili ya kuchukua hatua kuweza kuwa na shamba ili Mungu apate heshima yake, ili tuweze kukaa katika vyanzo, ili na sisi tuweze kuwa matajiri wa kizazi cha Mungu Baba mwenyewe.
Watakatifu na wenyewe kule Buguruni wameitikiaje ili nani neno la kuja kulima?
Yaani wamelitikia kisawasawa, na kuna wengine washachukua hatua maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, na kuna mwingine sasa hivi kanipigia simu kwa nini anataka huku shamba, wapo kama wanne wa haraka haraka, iko na wengine, kuna wengine wanajipanga ili waweze kuja kuchukua wenyewe mashamba.
Mhm. Kwenye maisha yako ushawahi kulima?
Na maisha yangu mimi kwa sija kulima zaidi ya kulima kwenye hema ya Mungu Baba, maana hii ndio ndo shamba la Mungu Baba mwenyewe la kwa uhalisia. Sasa ndo tumekuja katika utendaji wa mikono sasa.
Ehe.
Ili Mungu aendelee kupata heshima, na mimi nimekuja huku kwa ajili ya mimi kupata shamba.
Mm.
Kwa mara ya kwanza imekuwa.
Kwa mara ya kwanza mimi na mama kuhani. Imekuwa.
Unawaambia nini makuhani wengine?
Mimi naambia makuhani wengine kwamba tushike pindo, sababu kama baba yeye anakisema na yeye anakitekeleza.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama sisi ni wafuasi wa mpaka mafuta au wa MUNGU BABA ndani ya mpaka mafuta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na sisi hatulazimu na sisi tuje hapa kutekeleza lile neno alilosema ili tuweze kwenda juu zaidi.
Ndio. Mm. Mm. Imekuwa.
Imekuwa.
Ehe.
Lakini tunaye kuhani ambaye tunatumika naye mahali hapa, anaitwa kuhani Agano Jipya, na anaweza kasema mawili matatu kwa ufupi.
Ndio. Ndio.
Tunaye hapa kituoni,
Karibu kuhani. Unaitwa nani?
Mimi namshukuru Mungu, naitwa kuhani Agano,
Ndio.
ambayo ni agano kweli imesimama kwa uhalisia wake.
Ndio.
Tunamwona Mungu Baba akisimamisha kila kitu na ameachilia utajiri kwenye Agano Jipya la mbingu mpya na nchi mpya.
Ndio.
Na tunamfurahia Mungu Baba kwenye agizo la kwake. Tunaona kweli Mungu Baba ameshuka juu ya uso wa nchi, hata mtazamo, hata mvua ameachilia kwa kweli majira kwake yeye mwenyewe. Tunaona, tunajifunza, maana kipindi hiki kingekuwa kiangazi, lakini wakati huu sasa ni Mungu mwenyewe kweli akashuka juu ya uso wa nchi. Tunaona majira yamebadilika ya kilimo kabisa moja kwa moja. Sasa hivi unaona hata mvua inavyonyesha, manyunyu na mvua yanaendelea, hata maji hayo unaona sasa hivi damu ya kwake yeye mwenyewe inatiririka kila maeneo. Tunaona vitu vitamu vitamu kabisa, tukiona kwamba furaha ya Mungu Baba kwa kweli juu ya uso wa nchi kweli, ambayo agano la kwake kwenye Hosea ile 2 tunaona kabisa moja kwa moja kwamba kweli amefunga agano na sisi lao milele, ambalo agano jipya. Tunaona kwa kweli furaha ya kwake. Tumepokea wageni kwa design kwa design, tuliona makuhani wakija, tukiona watakatifu wakija kutoka mbalimbali, vituo mbalimbali, kwa kweli wamelipokea agizo la Mungu Baba kwa uhalisia kabisa. Kweli wamefurahia na kweli tunaona mambo makubwa makubwa yakitokea mahali hapa, na tukiwapokea wageni na sisi tukiwapokea wageni, karibuni wageni kutoka mbalimbali, vituo mbalimbali, na wote sasa hivi viongozi wote karibuni kabisa. Sauti ya Saba halisi original mahali hapa, Baba ameachilia utajiri wake kabisa kwa furaha ya Mungu Baba. Imeshakuwa hiyo.
Unawaambia nini vijana na vijana vichwa na kina baba pia kwa swala hili la neno la kutimiza hili neno la baba mpaka mafuta, neno la Mungu?
Imeshakuwa kwa sababu Mungu Baba ametamka yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe amekuwa namba moja. Kwa kweli namba moja imeshasimama kwamba Baba ndio amekuwa namba moja kwa kielelezo kabisa. Vijana wote waje huku kwa sababu utajiri Mungu Baba amewaachilia sauti ya saba, na ndio maana kila sauti ya kila kitu kipo kwenye sauti ya saba. Waje wachukue cha kwao, kwa sababu sauti ya saba magari watachukua, farasi wa moto, kila kitu watachukua wakiwa mahali hapa sauti ya saba.
Ibada mnazifanyaje sasa? Kama kuna kwenda kulima, mmejiwekea utaratibu gani?
Ibada kwa kweli tunamshukuru Mungu Baba, saa 11 tuko hapa. Ibada ina Mungu Baba anaendesha yeye mwenyewe asubuhi, anaonekana mzima mzima asubuhi kabisa, na anaonekana kwa sura yake, anakuja yeye mwenyewe Baba anahudhuria kabisa kwenye ibada asubuhi. Yeye mwenyewe tunamkuta yuko kwenye ibada moja kwa moja. Alafu saa 12 tayari wote tumesha, saa 12 tayari wote wamehamia wapi? Kwa ajili ya kuingia kwenye mashambani kwenda kulima kwa Mungu Baba mwenyewe.
Imekuwa.
Imesha.
Eh?
ndio. Lakini tunaye binti yule pale ambaye alikuwa ni limbuko la kukubali kulitenda neno.
Mhm. Mm. Ngoja twende tumsikie.
Yeremia
Ehe.
30 ile pale 21, ule moyo wa kusubutu ulianza ndani ya yule binti.
Ndio. Ndio.
Ningependa tumsikilize ni kitu gani kilimgusa mpaka akakubali moja kwa moja.
Mm.
Sasa yeye atasema ili mabinti wengine wasikilize ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemgusa mpaka aweze kukubali moja kwa moja. Na tunamshukuru Mungu tayari ameshakuwa ni ushuhuda kwa wengine ili wengine wajifunze kwake.
Imekuwa. Ngoja nimfuate kule kule anakolima. Ehe, kwani tuambie unaitwa nani na ilikuwaje mpaka ukaja huku?
Mimi naitwa Ukamilifu na Utimilifu wa Kusudi la Mungu.
Ndio. Unatokea kituo gani?
Natokea kituo cha Agano la Umilele Vingunguti ya zamani.
Ndio. Ilikuwaje mpaka ukaja kwenye kilimo?
Mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili huyu Mungu Baba kwa ajili ya neema kubwa aliyotupa funuliwa ndani ya kizazi chake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya sauti ya Mungu Baba. Siku zote nilikuwa nasikia wanasema sauti ukiipokea ndio utajiri, ndio fedha, ndio kila kitu. Nilikuwa najua sana, ila sasa hivi najua.
Kwa sababu sikutegemea kwamba ndani ya jiji naweza nikapata shamba la kulima. Hii sauti ilipotoka mimi nilichukua hatua nikaenda Chanika. Nilipoambia nimekuja kulima, wakanipa shamba. Nikalima kule miogo na viazi kiasi. Lakini baadaye nikasikia baba anaendelea kusema nendeni Mbutu Kigamboni. Kwa hiyo kupitia hiyo sauti nikaja huku pia. Namshukuru Mungu kwamba nimepata shamba na nimeshaanza kulima tayari. Lakini kikubwa namshukuru Mungu kwamba kupitia ushuhuda ambao nilikuwa nawapelekea watakatifu pale kituoni Agano la Umilele kwa habari ya shamba na vitu vizuri vilivyoko huku ndani ya shamba, yani imesaidia au Mungu amewawezesha wao kuja wengi wengi. Sasa hivi wako zaidi ya 13 wako huku wameshachukua mashamba. Hata wale mabinti uliowaona pale tumetoka nao kule, lakini kupitia zile shuhuda ambazo Mungu Baba alikuwa anazipeleka kutokana na yale maeneo nilikuwa nayo. Hiki kubwa namshukuru Mungu kwa ajili ya agano la kutoka. Ibrahimu alivyoambiwa atoke aende kwenye nchi ambayo Mungu atamuonyesha, hakuona mpaka alipotoka, kwamba ukitoka, yani nilipotoka mimi ndio nimeona kumbe naweza nikakutana na shamba na utajiri mahali hapa ndani ya jiji la Suam. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Unawaambia nini sasa vijana na mabinti kama wewe?
Yaani ninachowaambia mabinti wote na vijana wote kwamba utajiri uko ndani ya sauti. Baba sasa hivi alivyotamka tulime, yaani kupitia mashamba mimi nimeona kuna kutoka kuvuka, kwamba kwa hiyo kila mmoja hata kama wale waliokuwa wamekata tamaa, kwa mfano wale mabinti, yule mwingine alikuwa amemaliza form 6 anatarajia kwenda kusoma, lakini alikosa mkopo, alipata kabisa sua kwenda kusoma. Kwa hiyo alikuwa hajakata tamaa kabisa, lakini kupitia ushuhuda wa kulima Mungu Baba alipomfundisha ndani yake alichukua hatua ya kuja huku, na sasa hivi ana amani, wanafurahi, yani wanawaza mambo makubwa makubwa, wanawaza viwanda, wanawaza makampuni katika ule umri mdogo. Kwa hiyo namshukuru Mungu Baba sana kwamba kupitia ile sauti tu. Kwa hiyo vijana, mabinti wengi waliokuwa wamekata tamaa, hata kama walikuwa hawana mtaji. Mimi nilipotoka kwenda shamba sikuwa hata na fedha, lakini niliposema nataka kulima nikapata shamba bure. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba Mungu anaendelea kufanya kupitia ile sauti yake.
Namshukuru Mungu Baba sana kwa ajili ya wote ambao tayari wameshakubali kulitenda neno. Lakini pamoja na yote, kama unavyoona huku ni kwamba Mungu Baba anaendelea kufyatua tofali. Kituo hiki cha Sauti ya Saba, Mungu Baba ametupa neema kuwa na eneo kubwa kama unavyoona. Na kwa sababu hiyo sasa hapo unaona kama unavyoona mchanga, kuna tripu zinaendelea kumwagwa na mwaga mwenyewe. Sasa ili Mungu ajenge duara ili wote wajue kwamba Mungu kaja. Hizi tofali ziko 2000. Angalia huku, angalia upande ule kule na ule upande wa kule, zote tofali za Mungu Baba. Tunamshukuru Mungu sana. Lakini kikubwa zaidi, Baba ameagiza tulime. Makuhani wote lazima tuje shamba.
Watakatifu.
Watakatifu wote lazima tuje shamba. Wamama makanisa lazima twende shamba, kwa sababu Mungu Baba ameahidi miezi mitatu kila mmoja atakuwa na ushuhuda kupaki. Na asiyekubali kulitenda neno la Mungu Baba huyo anaitwa muasi. Na kwa sababu Baba mwenyewe ana shamba analima, mimi naamini yote anayefuatana na Mungu Baba ana shamba la kulima. Na mimi mwenyewe kuhani wa Sauti ya Saba alisema kuna utajiri, kuna shamba ninalima. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana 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 kupitia Zaburi ya 50 ule mstari wa 23 kwamba atoaye dhabihu ya kumshukuru yeye ndo anayemtukuza. Maana ukimshukuru tu anakupa shamba zuri kama hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Mimi cha kuongeza kwamba mahali tulipo sasa tupo kwenye sauti moja ya Mungu Baba, na kwamba kile Mungu alichokisema kwamba inabidi sisi kama kanisa tuweze kutekeleza, ili kwamba tuweze kuwa sisi barua inayosomeka kwa jamii, ili kile kinachotoka madhabahuni tuweze kufanyaje kutendea kazi, ili Mungu aonekane kwa uhalisia ndani ya makuhani kwa wenye haki na watakatifu. Imekuwa kwa damu ya Mungu Baba.
Imekuwa.